Kila idara. Nadhani pia walikuwa wanampigia pigia hesabu, oh anafunga magoli ya penalti, nadhani na wenyewe pia wana penalti mbili na zote wamezikosa. Sasa unapokuwa unamuongelea mtu na mwenyewe unapewa hivyo vitu vinakuwa sivyo. Unatakiwa sehemu kwenye mpira usimame kwenye mpira. Ila mimi naona chote kinachowasumbua hawa ni ile neno la ubaya ubwela, hili litawasumbua sana. Na sisi bado tunalo.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela neno zito sana.
Unamwambia nini afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe ambaye wiki nzima alikuwa na kama biashara na Ladack Chasambi na wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi nawaambia tu wana Yanga kwa sababu Yanga anacholostishwa hawana maafisa habari. Hicho ndo kitu ambacho kina yani pale wana watoto yani wale wanaenda mambo ya kitotototo, na hicho ndo kinacholostisha. Ikiwa yeye anahangaika kwenye media kupiga piga kelele, si babake tunahangaika naye kwenye Costa kwenda kutafuta pointi tatu za ubaya ubwela. Hicho mimi ninachoangalia, mimi namwangalia mzee Ali Shabani Kamwe, simwangalie Kamwe mtoto mtu. Sisi tunadili na babake ambaye tunahangaika usiku na mchana kuhangaika na Simba. Mzee niko naye Tabora, mzee niko naye Manyara, na mzee tumerudi naye mpaka juzi kwenye grupu letu anatuma message, jamani tunashukuru Mungu nimefika salama saa 7 kamili, ambaye nishaingia nyumbani na nipo kitandani. Mimi ndo mtu na sisi na ule mtoto mdogo kama ule. Sisi tunadili na baba yake.
Mzee Kamwe anatafuta pointi tatu za ubaya ubwela.
Ndo tunahangaika naye, ndo yule ambaye tunadili naye. Mwanae bado anahangaika hangaika, bado mtoto. Wewe unadhania Yanga kipindi cha nyuma alikuwa anafanya vizuri kabla ile neno ubaya ubwela alijaja, angekuwa na mtu kama Ahmed Ally, wangekuwa wako mbali, ila bado wana watoto wadogo. Simuona wanaingia uwanjani pale, mara wameswali. Wewe mtoto wa Kiislamu kama Ally Kamwe unaswali na viatu, kuna swala gani na viatu? Unatakiwa unafanya kitu kiutu uzima. Hizi timu kubwa ni mbili. Ndio maana hata yule dada wa Tabora kuna vitu aliongelea Ahmed Ally alimpa heshima yake. Alisema Ahmed Ally anapita kwa njia hii, lakini aliambiwa Ally Kamwe alimkataa. Ila Yanga afisa habari hawana. Yanga hawana afisa habari.
Sasa leo bana, kocha wa Tanzania Prison amesema kwamba kwenye mchezo wa kesho watateseka, lakini watafurahi, kwa maana anaamini kwamba Simba mnaweza mkadominate mchezo, lakini mwisho matokeo yatakuwa upande wao. Labda ili kama wana Simba mnalichukuliaje?
Mimi nalichukulia vizuri kwa sababu watateseka, watafungwa, watafurahi, watamwona Simba kwa kileleni, afu hakuna hata yale maneno maneno mengi. Yule kocha nampa big up, iko vizuri yani.
Yaani
Watateseka ni tutawafunga. Alafu atafurahi, ataiona pindi Simba anapokaa kileleni, afu hakuna mdomo mdomo yani. Kiutu uzima tu taratibu taratibu.
Za mdomo.
Yule kocha yuko sahihi.
kwamba Prison wafungwe na Simba wafurahi, wako nafasi ya 17.
Hiyo ni kawaida tu. Hiyo ni kawaida kufungwa hapa Dar es Salaam. Kijana akijichanganya hata 7 zinamuhusu. Sababu hakuna kitu kigeni kwa wale. Ila mpaka sasa bado hatujasikia sijui wamewekewa bei gani. Maana unapoweka hela pale ndio Simba kama unapomchokoza. So umeona juzi pale mtu kapewa hela lakini goli la Chasambi la Simba hela umepewa wao. Ndo mpira wa bongo ulivyo na siasa zake. Ila sisi kwenye ubao bwana tutapambana nazo mwanzo mwisho.
Endapo kama Simba atafanikiwa kushinda mchezo wa kesho, anarejea moja kwa moja kileleni. Watani wenu walikuwa wanatamba sana kipindi wapo kileleni na kudai ya kwamba hawashuki. Pengine zile zilikuwa tu ni kama mbwembwe na kwenda kuyeyusha lile barafu, kisha nyie muende mkakae kwenye nafasi yenu na msimu huu mkajihakikishie mnatoa ubingwa wa ligi kuu.
Unajua hata kwenye nyumba, ukiwa nyumba yako unakaa ba mwenye nyumba yupo, ila siku ukimuona lazima unakuwa ile confidence hauna. Unajua ba mwenye nyumba aliondoka tu kidogo tu. Ndio maana umeona kidogo hapa ndo katika kuondoka nje ya Dar es Salaam ndio umeona watu kidogo walikuwa na vimba vimba mjini tu.
Niteleza. Kwa paka akiondoka fanya anatawala.
Sasa leo umeona mwenye nyumba akarudi, hajafika mbali tu, wameenda mkoa wa Pwani kwa sababu pale pale karibu na uwanjani kwetu Simba tunakuvaa mazoezi. Ndio Mbweni ile pale pale tu tayari, yani tuseme kama mtoto mdogo kishavunja ungo. Sasa acha mtu mzima pale leke ngoma kilingeni aanze kucheza.
Mnamuonaje Ahmed Ally saizi akitamba?
Yule ndio role model wa watu wote wa Ahmed Ally. Unajua Ahmed Ally anaongelea mpira. Sasa unajua hata sisi wengine tunapokaa na mtu kama yule hata anapoongea tunakaa tunamsikiza vizuri kwa sababu ana staili yake ya mpira, ana staili yake ya uhamasishaji. Ndio maana sisi tunakuwa hatuna pressure naye, ni mtu wa watu, na tunaambia wengi tu akina Ally Kamwe akina nani waende wakajifunze, ndio watapata vitu vingi sana kutokana kwa yule.
Meza na chochote.
Kwa maana chochote, wapenzi wa Simba nchi nzima, tunaambiwa Simba nguvu moja. Kwa wapenzi wa Simba nchi nzima, kesho tunahitaji dua yenu moja tu, kumuomba Mwenyezi Mungu, kila mtu na imani yake, Simba tushinde ushindi mzuri, tukae jini, tukae pale kileleni, basi maisha yanaendelea. Shapiga pale kuna Dodoma Jiji waliopata ajali, washachanganyikiwa na ubaya ubwela mpaka dereva wakatia kwenye mtaro. Kutoka hapa tunaenda Ruangwa tu, tunaenda kumaliza shughuli. Tukija Dar es Salaam hapa Tunaenda zetu Arusha, kija da Arusha sasa ndio tunaenda kukata ule mdomo sasa.
Mdomo tena.
Tunakata mdomo tarehe 8. Tunamfanya mtu futari kabisa. Tuna futari mbili, tuna futari tarehe 1 Arusha, alafu tunakuja kumfuturu mtu ndani ya Benjamin Mkapa pale. Hapa.
Uba TV, excellence is our signature.